Hapa ni kwenye kitongoji cha Gonyi ambako lazima nikiri kwamba wananchi wa eneo hili wanapenda maendeleo sana, wapigeni makofi. Eneo hili nilianza kusikia wanataka kujenga shule kabla hata sijawa mbunge wa hapa. Nilikuja kwa muda wangu kwa Wanyamosi hapo nikasikia wananchi wanataka kujenga shule, lakini kukawa na mgogoro katika eneo la kulipata. Wananchi washikamana, wakakata tamaa, na alikuwa anahusika hapa ndugu Bubu, tukazungumza naye na mgogoro hatimaye umeisha. Na kweli mgogoro ulipoisha, Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa kijiji na kitongoji na wananchi kwa ujumla wao wakashikamana katika eneo hili. Na nimefurahi kwamba kuna maboma hapa yapo matano, jengo makubwa kabisa ya kisasa.
Yako sita.
Kwa maboma sita. Lakini maana yake hapa ni sehemu ya mwanzo kwamba angalau watu wamepata matumaini. Zile nguvu za wananchi ambazo walikusanya kwa muda mrefu na serikali imeunga mkono, na sisi viongozi tupo na watakuwa na shule yao. Na wenyewe wamependekeza shule ya msingi itaitwa Nyamirama. Na katika maombi eneo hili pia nataka liwe kijiji. Katika utaratibu tumepewa na serikali, ikimpendeza Mheshimiwa Rais akatoa kibali hicho, hawa watakuwa na kijiji chao na watakuwa na shule ya msingi. Lakini vile vile niseme tu kwamba katika fedha ambazo tulipata kutoka kwenye mgodi, fedha za uwajibikaji wa kijamii yani CSR, hapo alipata milioni 47, milioni 37 ndio kumaliza madarasa matatu na milioni 10 tujenge matundu ya vyoo. Na tumeleta fedha nyingine tena hapa ambazo tusaidia ili angalau shule ikamilike. Inawezekana tusiwe na majengo yote, lakini angalau shule ianze. Na watu hapa wanataka shule ianze tu wasome bali wasome hapa. Na leo tuko pamoja na wananchi, ndio tumekuja hapa kuwatembelea, kuwatia moyo kwamba kile wanachokifanya kwa nia njema tupo pamoja nao na usikate tamaa. Kwamba ulikuwa mwenyekiti wa kijiji, ulikuwa diwani wa kata, unakuwa mbunge, mahali ambapo watakuwa hakuwa na shule unapeleka shule. Kama walikuwa hawana shule ya sekondari unapeleka sekondari au msingi. Hakukuwa na barabara inaenda barabara. Na hapa tumepata mradi mkubwa kujenga sekondari. Ina maana watoto wakitoka hapa, hasa wale wa kike, hawatatembea umbali mrefu. Mama Samia amependelea sana, atawapatia shule kubwa hapa katika kijiji hii na kata hii ya Nyamwaga, makao makuu ya halmashauri. Kwa hiyo tunatakia kila heri sana.
Kwa kweli mradi huu kama ukikamilika utasaidia wanafunzi wengi zaidi ya wanafunzi 900 mpaka 1000 ambao kwa sasa wengi wanasoma Kuitale, wengine wanaenda Kisangola, wengine Mriba. Kwa hiyo kama itakamilika itakuwa idadi kubwa sana ya wanafunzi, lakini pia vitongoji vingi vitanufaika. Sasa vitongoji vya Nyamirama, Gonyi pamoja na Nyamirama, Gonyi pamoja na vitongoji vya jirani, kuna Matongo Juu, bado kuna vitongoji hata vya kata jirani wanaweza wakaja kusoma hapa, kwa sababu hapa ni eneo ambalo liko katikati. Kwa hiyo na sisi kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa jitihada zake, unaona, ambaye alipigania sana CSR kwamba tunufaishe na wale ambao pengine tuko mbali kidogo na mgodi. Hatimaye tukapata milioni 37, milioni 47, sorry. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunashukuru sana mbunge ameweza kufika hapa, ameona kweli wananchi hapo wanajitahidi sana kwenye maendeleo. Hata choo kile ambacho tumeleta fedha milioni 5 ya ukamilishaji, shimo lile ambalo mmeliona ni nguvu za wananchi. Maboma yote sita haya ambayo yako hapa tena makubwa kweli ambayo yana viwango sana vya sekondari ni nguvu za wananchi. Wana moyo sana. Mimi nimuombe mheshimiwa amefika ameona hapa kutakuwa na changamoto moja kwamba tutaleta walimu lakini hamna nyumba ya mwalimu na mazingira hapa sio rafiki sana. Lakini pia itapendeza kama sauti hii ambayo huwa tunaitoa kwenda kwa watu wa barabara kwa maana ya TARURA, hatuna njia ya kuingilia hapa shuleni. Kwa hiyo kama itampendeza mbunge atusaidie kupaza sauti kwa wale watu wa TARURA ili tuweze kuzibua angalau hata kama ni moja tu ya kuingilia. Hapa sasa hivi material yanakuja kwa kuwa jua limekauka. Lakini kukiwa na mvua hapa hamna gari inaweza kuingia. Mimi kwangu ni haya.
Mradi huu unatarajiwa kumalizika ndani ya miezi 3, tutakuwa tumeshakamilisha, majengo yatakuwa tayari kwa ajili ya matumizi.
Serikali ya awamu ya sita inajali sana wananchi. Kwanza namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa timu yake, na namshukuru sana mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini na diwani kwa mshikamano, maana wananchi kuchukua hatua kama hii ni mshikamano wao wa uongozi kuhamasisha mpaka wananchi wakachukua hatua kama hii.